Kwambia wenzako walienda, wewe ulibakie huko nafanya nini? Tuko tunaenda. Hii ni wakati ya kujichunguza na kila neno. Eske niisha fanana hii neno? Ni sawa vile msika mwenye iko anatayarisha ndoa. Wakati ndoa inakaribia, hawezi kosa kakio mshakoshi yake, iko anajiangalia, anaangalia meno kama iko kukutu, anatafuta makala, anarense na makala. Njo wakati tunafika hako, bien-aimé. Una kumigulu kwako makampala, anakuwa na nawa nje, kuna kwaga kalijiwe pale nje, anakuwa anatoka, manake iko nasirika. Fiancé asimune na makampala. Anauza na pantoufle ya kufunga migulu. Ah. Frère, si vya kimwili vinaoneshaka vya kiroho. Na shie tumefika wakati ya matayarisho, tuko wakati ya kujichunguza. L'église ferait mieux de s'examiner à la lumière de la parole de Dieu.
Kanisa ingefanya vizuri kujichunguza kwa nuru ya neno la Mungu
Concernant notre pureté,
kuhusu usafi wetu,
notre loyauté, notre dévotion.
ukarimu wetu, Kujitolea kwetu.
Alléluia. Mais nous sommes devenus cancaniers. Batu ya kusema mubaya.
Lakini tumekuwa watu wa kusema vibaya.
Nous sommes devenus cancaniers, rapporteurs,
Tumekuwa watu wa kusema vibaya, watu wa kupitisha maneno,
fumeurs de cigarettes, médisants
watu wa kuvuta sigara, watu wa kusema vibaya
et des Jézabel peinturliers.
Na Wayezebeli wa kujipamba.
Oui, tout ce que le reste du monde fait,
Ndiyo, yote ambayo mabaki ya dunia inayofanya,
l'église chrétienne s'y mêle aujourd'hui.
Kanisa ya Kikristo inajichanga mwa vile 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 leo.
De sorte que vous pouvez à peine faire la distinction entre les deux.
Kiwango ni vigumu kufanya utofauti katikati ya wao wawili.
Il est temps pour nous de faire l'inventaire.
Ni wakati kwetu kufanya hesabu.
Il se fait tard.
Imechelewa.
Il se fait tard.
Muda imepita.
Wakati imesonga mbele sana. Muda imepita. Vyenye dunia iko nafanya shi tusivifanye. Na nasema vyote vyenye dunia iko nafanya leo, kanisa nayo imeingia ndani. Mudunia wanachukiana na shi tunachukiana. Mudunia wanasengenyana na shi tunasengenyana. Bien-aimé, kwanza mu wakati fulani fulani na watu ya dunia banakuwa hata wazuri kushinda na Wakristo. Mnajua kama attitude yetu, hali yetu ya kushikamata inaweza tuma tunapoteza ba mingi. Saa zinakaribia kuisha, kuna bakia dakika 5. Nikiendelea kusoma, heureusement ningali na wakati hapa, tutaendelesha siku nyingine. Mais tumalizie kwa hii mfano. Kuko habari moja hivi yenyewe nilisikiaka. Habari moja mimi nasikia. Aseme kulikuwa frère mmoja mkanisa, gisi tu tuonekane hivi mkanisa. Pastor kuna hubiri hapa mbele. Sasa frère akasababu kuzimisha telefoni. Wakati mahubiri ilishakolea, watu biko haleluya, amina, telefone ikasone. Telefone na sone, batu yote mkanisa wanageuka. Banamuona kilicho, frère nana anashituka, anasema ndugu, kumbe alisahabu, anashituka, anakamata na mnayo musaza vile unagusaka buto inakatala tutumika. Yo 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 yo. Pasteur kumimbari ana ridiculiser ule frère, ana musema koma unaweza shikamata vile we ndugu mzima unaweza troubler mahubiri, hauogope na Roho Mtakatifu. Oh, frère akajisikia baridi. Batu wote mkanisa wanamuona kilicho. Saa ya kutoka kila mtu kunamwambia, ah, frère vraiment bien ulitufanyizia, frère bien ulitufanyizia leo kabisa, una trouble culte yetu. Banduku, simunisamee.
Si mtu anajidanganyaka, si mtu anasabwaka. Anafika kwake, bibi yake naye, mama chérie, leo unanipatisha haya, mimi nakosa nione wapi? Ah, ndugu frère anasema, ndugu sasa finalement ni fait nini finalement? Sasa alisikia na kwake anakosa amani, akatoka anatembea kadogo, kufika mbele mu quartier, anasikia munganda biko napiga kamuziki, akasema akose nikale hapa. Akaikala sana, ikala pale, akasema kama mimi sitaikala hapa hivi. Akalomba Fanta, bakamuletea Fanta. Sasa tellement esprit yake ilikuwa mbali, tellement iko tu troublé, akatingiza mkono mubaya, chupa inaanguka, Fanta yote namwangika. Sasa kamusika kakuservire mule kanakuya mbio mbio na kitambala, kanakuya kanapanguza meza, kanapanguza chini. Ule papa se vraiment mama, munisamee, sikuyua kichwa. Papa, usijisumbue hata binafikaka papa, eh? Binafikaka, usijisumbue, eh? Usijisumbue, binafikaka, hakuna shida. Akapanguza, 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 kisha akasema bon, na gisi ulikuwa hauyaikunywa hako, shie nganda tunakuofrire chupa ingine. Akasema kumbe munganda yuko na roho mzuri kushinda mkanisa bwa. Kumbe huko yuko na roho, yuko na roho, yuko na roho mzuri kushinda mkanisa. Frère akarudia tena kesho juu au moins anapata mwanamsemesha bien, eh? Ah. Eske munayua kama kuko na babwana benye banageukaka balevi juu babibi yabo ni bapima munyumba? Kahaba njo iko nafanya vyenye mama wa munyumba alipashwa fanya. Bwana anaenda huko, uliona nini? Mimi nakosa nini? Baba tulia, tulia. Mungu atubariki mjina la Yesu.